Feisal Salum, tumesafiri kutoka Dar es Salaam kukufata hapa Dodoma, na hongera kwa kuendelea kufanikisha kufunga na alama tatu. Pengine mchezo ulikuwaje kwa upande wenu?
Kwanza tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo salama. Mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu unapocheza ugenini mchezo maisha yote unakuwa mgumu. Kwa hiyo mchezo ulikuwa mgumu. Tumewaheshimu wapinzani wetu. Dodoma wana timu nzuri, wana wachezaji wazuri. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata matokeo katika mchezo wa leo.
Kipindi mchezo unaanza dakika 15 za mwanzo, intensity ilikuwa kubwa sana kwa Dodoma Jiji. Pengine waliwasoma vipi na kuona kwamba dakika 15 za mwanzo wanaweza wakapata goli?
Tumefanya makosa, tumedelay, wameanza mpira kwa haraka, wametufunga. Kwa hiyo ni jumla moja ya football. Kwa hiyo ndio mpira ulivyo.
Assist 5 na unafunga Feisal Salum. Ipi siri ya mafanikio na unajisikiaje kuendelea kuwa na kiwango bora?
Mimi ni kujitunza tu, kujitunza na kufuata maelekezo ya mwalimu. Anaponifahamisha mwana cheza hivi, cheza hivi, nafuata, ndio naona na nafanya vizuri.
Na binafsi chini ya Mwalimu Tous kuna mabadiliko mengi sana sasa, mnafanya vizuri kushinda. Mwalimu ameongeza nini, kitu gani hasa ambacho mlikuwa hamna na sasa kinaendelea kuwepo?
Mwalimu amekuja na mbinu mpya. Amekuja na mbinu mpya, kwa hiyo ndio maana mechi za mwanzo hatujafanya vizuri kwa sababu tunatakiwa tuzisome kwa haraka, na tunamshukuru Mungu mbinu zake tunaanza kuzielewa kwa haraka, lakini ndio bado tunafanya vizuri.
Mmeishusha Yanga sasa Feisal Salum, mpo pale nafasi ya pili.
Sisi hatumwangalii mtu, sisi tunaangalia sisi mechi zetu, sio. Kwa hiyo sisi tunacheza mechi zetu, Mungu kutujalia ushindi, tutaendelea kupambana.
Zimesalia wiki mbili kabla ya dirisha dogo. Ushaanza kutrend mitandaoni kuhusishwa na klabu ya Simba na Kaizer Chiefs.
Siwezi kuliongelea hilo jambo.
Lakini ile ni sura yako Feisal Salum.
Sawa, lakini siwezi kuliongelea. Siwezi kuliongelea kwa sasa hivi.
Wewe binafsi unaona hichi kitu kinaweza kikatokea muda wote?
Twende swali jingine. Twende swali jingine.
Feisal, unaweza kuichezea Simba?
Twende swali jingine. Mambo mengine tusiongelee hapa.
Lakini unajisikiaje kuhusishwa na timu kama ya Simba?
Twende swali jingine bwana. Mimi siwezi kuongea.
Tuweke tu wazi kuhusishwa na klabu ya Simba, Feisal Salum, kwako unaona kuichezea hiyo klabu ni kitu kizuri na ungetamani hilo kitu kifanyike?
Mimi ningeomba ungeniuliza maswali ya Azam FC.
Ya Azam FC. Feisal anaweza kutoka Azam kwenda Simba?
Niulize maswali ya Azam FC.
Ya Azam FC. Mkataba wako unakaribia kutamatika, bado mwaka mmoja, na umekuwa ukihusishwa sana na vilabu vingine. Mwalimu Nabi naye amekuwa akihusishwa kuhitaji huduma yako.
Siwezi kuliongelea hilo jambo.
Huwezi kuliongelea hilo jambo.
Tuendelee swali jingine.
Swali jingine. Lakini chini ya Mwalimu Tous unafanya makubwa sana Feisal.
Mimi ni kawaida yangu. Mimi kawaida yangu mechi zote ambazo ninazocheza najitahidi nifanye kitu na kuisaidia timu yangu ili ipate pointi 3. Kwa hiyo inakuwa ni kawaida yangu, sio.
Kwa hiyo pengine kile ambacho tumekikosa msimu uliopita kwenye tuzo huenda msimu kikatokea.
Mimi kawaida yangu kupambana kila mechi. Kama Mwenyezi Mungu kunijalia nitachukua tuzo yoyote basi nitashukuru Mungu. Kwa hiyo mimi siangalii kama napigania hichi napigania. Muhimu cha kwanza ni klabu yangu, sio. Kwa hiyo klabu yangu naipambania ili kupata matokeo kama kunawezekana kutoa ubingwa.
Asante.
Feisal, tukirudi kwenye mchezo.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.